Tunakwenda kuingia katika neno letu.
We are now going into our scripture.
Tunafungua Biblia zetu.
We're going to open up our Bibles.
Ninashukuru Mungu kwanza kwa sababu Mungu ni mwema,
I thank God because God is good.
kwa sababu Mungu ametenda mambo ya ajabu
Because God has done many great things.
ili tuweze kufika hapa. Ni neema ya Mungu,
For us to be here is by God's grace.
sio neema yako wewe,
It's not by your own grace, no.
wala sio kwa ujanja wako wewe,
No, it's not by your strength.
bali ni kwa neema ya Mungu tu.
But it's only God's grace.
Na kama unajua ni neema ya Mungu, uwe tayari kupokea neno la Mungu.
And if it's by God's grace, be ready to receive the word of God.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Tutakwenda kufungua Biblia zetu.
We're going to open up our Bibles.
Wacha tuombe Mungu.
Let us pray to God.
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuheshimu, ninakuinua kwa sababu wewe ni kila kitu kwangu na mbele ya kanisa lako. Asante kwa saa kama na hii Baba, ninakwenda kuweka neno hili mikononi mwako. Wewe mwenyewe utangulie, usimame mahali hapa. Mimi unifiche nyuma ya msalaba wako wa Kalvari, kwa sababu utukufu kurudie wewe, maana mimi si kitu Baba. Ninakuweka wewe ukae mbele ya neno. Bariki neno Bwana, unisaidie liwe na nguvu, na kwa wasikiaji Baba, fungua masikio ya roho na ya mwili, ule adui asiibe neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga madhabahu ya giza, ninapinga ufalme wa giza, ninapinga roho zote mbaya, malango zote za kuzimu ninazifunga kwa jina la Yesu, kwa maana neno lako ni moto unao. Bwana, shusha moto mahali hapa. Ninaalika utukufu wa mbingu tawale mahali hapa, ufalme wako Yesu tawale mahali hapa, katika neno lako Bwana, ni kwa uwezo wa jina la Yesu nikiomba na kuamini. Sema amen.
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 Jamani, tuko tunapiga amen, maana kuko wengine sasa hivi wako mamochwa,
Let us say amen. Because some people are in mortuary.
hawajui ile amen wataisemea wapi,
They don't know where they can say amen.
mambo yao ishamalizika.
Because their things is already finished.
Lakini kwa sisi ambapo mimi na wewe tumepata uzima wa kufika mahali hapa mbele ya Mungu, usijione wewe ni wa ajabu sana.
But us who are alive, to be in this place of God, do not see yourself as someone very special.
Kinywa chako kifungue kwa kumpatia Mungu utukufu.
You have to open up your mouth to give God glory.
Haunipe mimi utukufu, unapatia mfalme Yesu utukufu.
You don't give me glory. You give the King Jesus the glory.
Maana sisi sote tuko chini ya uwezo wa mfalme Yesu.
Because we are under his kingdom.
Sema amen. Makofi kwa mfalme Yesu.
Because of the kingdom of Jesus. Amen.
Tutakwenda kuingia katika Injili ya Luka
We are going to read the book of Luke,
sura ya kwanza
chapter 1
mstari wa 33.
and verse 33.
Nitasoma katika jina la Yesu.
We're going to read the name of Jesus.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Amen.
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 Ni nani huyo mwenye atabariki nyumba ya Yakobo na ufalme wake hauna na mwisho?
Who is that? Who will inherit the house of Jacob? And his kingdom will not have an end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika jioni ya leo tuko katika maandalizi ya kuzaliwa kwa Yesu.
And as this afternoon, we are waiting for the preparation of Jesus' birth.
Maana mimi nataka nifungue njia
Because I'm about to open up the way
ya kuandaa ule atakapokuja siku ya tatu
to prepare for the third day on the 24th.
tarehe 24 ambapo Yesu atakapozaliwa siku hiyo usiku.
That's when Jesus will be born.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Are we together?
Asante sana.
Thank you so much.
Nimekwenda kusoma mstari mfupi
I wanted to read this short verse.
katika jioni ya leo.
In this afternoon,
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
the one who reigned of the Jacob descendant until forever, and his kingdom will not have an end.
Amen.
Amen.
Hiyo ni Injili ya Luka.
This is the about Luke.
Huyu Luka ni nani?
Who is Luke?
Luka alikuwa ni daktari.
Luke, he was a doctor.
Amen.
Amen.
Doctor medical.
He was a doctor of spiritual.
Alikuwa daktari pia wa watu,
He was there to take care of people.
na alikuwa mwenye kuokoka.
And he was saved.
Yeye hakuwa mfarisayo,
He was not a Pharisee.
Alikuwa Myunani.
He was a monarch.
Hivyo tu twende.
Like that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Luka akaweza kuandika injili hii.
And Luke, he wrote this gospel, just one gospel.
Injili ni moja tu. Mungu asikudanganye.
Let no one like you.
Hakuna injili nne, bali injili ni moja na ina waandishi wanne.
There's no other gospel. But gospel is one. And it's in 4 parts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndio Biblia hiyo.
And that's the Bible.
Hiyo ndio Biblia hiyo.
That's the Bible.
Amen.
Amen.
Maana Biblia ni kitabu cha vitabu, kwa sababu ndani ya kitabu muna vitabu 66.
Because the Bible is a book of books. Because inside of the book, there is 66 books.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unifuate vizuri.
Follow me well.
Nafundisha na kuhubiri.
I'm going to preach also to teach.
Amen.
Amen.
Unipe masikio.
Give me your ears.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sasa ile Injili ya Luka akataka kuandika andiko hii kwa ajili ya ujumbe wa kuzaliwa kwa Yesu.
So this gospel, and the one who wrote the book about the story of the birth of Jesus,
Na aliandika yeye Injili hii kama daktari, kwa sababu waandishi wengine wanataja Mariamu alikuwa mimba,
and he wrote this gospel like a doctor, because other writers, they just say Mary had a pregnancy.
lakini Luka alitaja kama daktari, akaandika ya kwamba na yapata mimba sahihi kwa miezi 6.
But Luke, he wrote like a doctor. He wrote that. He said she will be pregnant for 9 months.
Amen.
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 Huyo Luka pia, Mathayo anataka aseme Yesu ni mtoto.
And the same Luke, and he said that Jesus is the Son.
Unifuate vizuri mtu wa Mungu.
Follow me well.
Yesu ni mtoto.
Jesus is the Son.
Ndo Mathayo huyo.
And that's not.
Lakini huyu Dr. Luka, Profesa Daktari Luka aliongea kwamba ni mtoto wa miaka 12.
But this writer Luke, this Doctor Luke, he said he's the son of, because
Kwa sababu miaka 12.
12 years.
Kwa sababu yeye aliandika kama daktari.
Because he wrote like a teacher.
Maana mama akienda kwenye daktari anakuwa na ulizo mimba ya miezi ngapi?
Because when a mother goes to a doctor, he asks about how many months is the pregnancy.
Ripoti yake daktari anaandika mimba ya miezi 5,
And the doctor will write it's 5 months.
aidha ya miezi 2, kufuatana na kidaktari chake.
Or maybe it's 2 months old. Because the doctor wrote as a doctor.
Na hata saa ya kusema mtoto,
And he has to say as a child.
kwa sababu waandishi wengine wanasema Yesu alikuwa mtoto, alianza kuhubiri kanisani lakini hakutaja miaka.
And when the other say Jesus stopped teaching like a child, was a child.
Lakini huyu Luka alitaja ya kwamba kuandika kusema ya kwamba alikuwa ni mtoto wa miaka 12 wakati alianza kuhubiri hekaluni.
But this Luke, he wrote that Jesus started to teach as a child of 12 years old in the Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Na katika jioni ya leo tutakwenda kujifundisha, ama somo letu jioni ya leo ni kwa ajili ya ule ufalme usiokuwa na mwisho.
And in this afternoon, I'm going to teach. Well, our scripture today is about the kingdom that doesn't have an end.
Bwana Yesu asifiwe. Ufalme usiokuwa na mwisho.
The kingdom doesn't have an end.
Ni nani huyu?
Who is that?
Hiyo ni ujumbe ambapo Mungu amempatia Mariamu, amempatia malaika Gabriel.
This is a message from Gabriel the angel.
Ukisoma mstari wa 26 huko juu,
If you read the book of the chapter 26,
inasema ya kwamba mwezi wa 6 malaika Gabrieli
it said that at night the Gabriel angel,
alienda kumpasha Mariamu habari ya kuzaliwa kwa Yesu.
he went to give the message about the birth of Jesus.
Alienda kumwambia kwamba utachukua mimba
He went to say to Mary that you give birth
kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit.
Na Mariamu wakati aliposikia hivyo
And when Miriam heard that, she was sad.
alifadhaika.
She was sad
Alifadhaika kwa sababu aliona jambo hilo ni kigeni kwake.
because that was something that was greater than her.
Maana yeye alikuwa ni bikira.
Because she was a
Na huyo ataitwa mwana wa aliye juu,
And his name will the Son of the Most High.
na ufalme wake ataimiliki nyumba ya Yakobo, na huo ufalme wake hautakuwa na mwisho.
And his kingdom, he will reign over the house of Jacob, and his reign will have no end.
Amen.
Amen.
Jamani, ufalme usiokuwa na mwisho.
And this kingdom does not have an end.
Ninashukuru Mungu sana katika wiki ambapo imepita hapa, wahubiri wetu waligusa mambo mengi sana.
I thank God for the last week. Our preachers, they preached about a lot of things.
Hata nimebarikiwa sana, nimenenepa,
I was very blessed and
nimeshiba kabisa na neno la Mungu.
I was really full.
Sema amen. Jamani, tukiwa tunabarikiwa na neno la Mungu.
We have to be blessed by the word of God.
Fungua moyo wako ili Yesu aingie ndani.
Open up your heart so Jesus can come inside.
Usikie furaha iliyo ndani ya wokovu.
Feel the happiness in the gospel of the word of God.
Amen.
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 Ndani ya wokovu kuna furaha.
When you are stronger, you are happy.
Ndani ya ufalme kuna nguvu zisizokuwa na mwisho.
Inside of this king, there is a power that doesn't have an end.
Na wakati huyu bikira aliposikia hivyo, akamwambia malaika, itakuwaje neno hilo na mimi simjue mume?
And when you hear that, he told the angel, how can it be, because I don't know any man?
Amen.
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 Malaika alimjibu
And the angel said, he told Mary,
akamwambia Mariamu, mimba hiyo itakuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
this pregnancy will be by the power of the Holy Spirit.
na nguvu za aliye juu zitakufunika kama kivuli.
And the power of the Most High will cover you.
Na mwana huyo utakapomzaa, ufalme wake hautakuwa na mwisho.
And when you give birth to him, his kingdom will not have an end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wiki iliyopita tuliambiwa juu ya ufalme wa Mungu.
And this whole week was about the kingdom of God.
Papa alikuwa anatuhubiri ya kwamba Yohana alikuwa katika jangwa akipaza sauti juu ya kusema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, maana ufalme wa Mungu wakaribia.
The messages were, John, who was in the desert, said, he said, but prepare the way of the Lord and go for the wall, because his kingdom is near.
Hiyo ni ufalme.
That's the kingdom.
Alisema mambo mengi sana.
He said a lot of things.
Kila mmoja mwenye alisikia nafikiria iko ndani yake.
And you who are hearing me, I think it's inside of him.
Tuwe tunaweka neno hapa na hapa.
We have to put the word here, also in here.
Amen.
Amen.
Mkristo si mtu wa kutembea bila neno.
A Christian is not someone who walks without the word.
Unapotembea na hii Biblia hii, ujue ni kitu gani kimeandikwa hapa.
When you walk with this Bible, you have to know what is written inside of it.
Usitembee nayo kama mchezo.
Do not just walk with like a plain thing.
Usitembee nayo kama biashara.
Do not walk as a business.
Tembea nayo kama neno la Mungu na Mungu mzima aliye hai.
Walk with it like the word of God. That is the life of the one who is alive.
Maana injili nakupatia leo ni injili ya Mungu aliye hai.
Because the gospel gives today is the gospel of the God who is alive.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ufalme usiokuwa na mwisho kamwe.
A kingdom doesn't have an end.
Katika ulimwengu wa pendo kuna aina mbili za ufalme.
Like the world now. There's two kinds of kingdom.
Kuna aina mbili za ufalme.
There's two kinds of kingdom.
Kwa hii dunia ambapo tunaishi, kama jinsi mhubiri wetu alituhubiria kama ile wiki, kama ile nyingine wiki ile ile,
This earth we are living on, like the last week the preacher preached,
mchungaji wetu alituambia kwamba sitasahau neno.
our pastor told us this one I won't forget.
Aseme sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii.
He said we are travelers. We are just travelers in this world.
Sisi ni wageni, kwetu ni mbinguni.
We are visitors. Our home is in the heaven.
Na kama tunapotembea katika dunia hii, tutembee kama watoto wa nuru.
We just come in this world just to walk as children of light.
Kama vile siku kutoka hapa unaenda Amerika,
Because we can come here and go to America.
ukienda kuharibisha vitu vya watu kule Amerika,
And when you welcome someone from America,
Trump atakutumia barua
Trump will send you a message
kwa kinge kule ndio Uingereza.
from UK.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya nini tumevuruga nchi ya watu?
He said, why did you go to another people's country?
Na wewe unapotembea hapa duniani hapa,
And you, as you walk on this earth,
utembee kama sio wewe.
you have to walk like it's not you.
Usimwage mafuta ya watu ya shetani.
Do not take the oil of other people.
Usimwage anointing ya shetani.
Do not.
Amen.
Amen.
Haya. Kwa sababu dunia hii
Because
Wa Mungu.
Children of God.
Wabikira ni mtu yule hajawahi kukutana na mwanamume.
The virgins is someone who has not met with any man.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe msichana uliye mahali hapa, chunga ubikira wako
You, the sister Maria, you have to protect your virginity.
ili Mungu aweze kukusamanisha.
Because God can make you be special.
Na kanisa la Mungu pia ni bikira na bibi harusi wa Kristo.
And children, a church of God is a virgin of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta wengine wanachezesha ubikira wao na wengine wanaupeleka barabarani kule,
You find others, they are playing with their virginity. And some of them take them from the back places.
wanavipeleka kule barabarani, na huko kwenye tulikuyaka kwenye kuna kama boy, kama wanasema boyfriend, kama wanasema kama girlfriend, kama wanasema girlfriend.
They put it on the road. And as we come here, they say, boyfriend, girlfriend. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kule kwetu Afrika kule hakukalaki ma girlfriend na ma best friend.
That's from Africa. There's no boyfriend or girlfriend.
Bantu tutasema ni Kiingereza bantu.
But here, the English things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tunaito tuko na mimba ya kuzaa mkombozi wa mama. Shangilia, shangilia, shangilia.
Clap your hands to praise Him. Amen.
Sasa wewe ukiharibu maisha yako utatafunwa huko nje na shetani.
So if you destroy your life, you will be going to be searched by Satan.
Na wakati Yesu atakapokuja kuchukua bibi harusi,
When Jesus will come to take his bride,
wewe utakuta umeshamezwa na shetani zamani
they will find you, you will be swallowed by Satan.
na umeshamalizika.
You will be already finished.
Bikira ni mfano wa kanisa
The virgin is like an example of the church.
na Kristo ni bwana harusi wa kanisa,
Because Christian, we are the fiancé of Jesus.
na ni yule ambapo tunamtazamia kila siku itwao leo,
And it's the one we are looking up every single day.
tunamsubiria yeye.
We are waiting for him.
Amen.
Amen.
Nishamwambia tabia na sifa za Maria jinsi alikuwa.
I'm telling you the story of Mary, how it was.
Lakini utakuta wengine wa Kristo, mabibi harusi wa Kristo, wao wanachezewa chezewa tu na mabwana wengine huko nje.
How she was. And us as Christians, we are the bride of Jesus. We just being played like others from outside.
Wamama mupo?
Are you here?
Wamama mupo?
Mothers, are you here?
Sema amen.
Amen.
Usichezeshe Ukristo wako huko nje kwa shetani.
Do not play with your Christianity with Satan outside.
Tunaye Bwana wetu ambapo tunayemsubiria, na wewe mwanaume uko bibi, na wewe mwanamke uko bibi.
We are waiting for our groom because even men, we are the bride.
Yeye ni Bwana wa wote. Sema amen.
Everybody.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asema siku hiyo hakuna mwanaume wala mwanamke.
That day will not be woman or man.
Sisi sote tunajipanga na kelele kwa ile mlango mpana,
All of us will be on the line. We'll be on the line, straight line.
ule mlango mdogo mwembamba
That narrow road.
tunaoingia watu kwenda uzimani.
Then there will go people who are saved straight.
Tutajipanga kwa ule ambapo anajichunga ubikira wake.
The one who fight for their virginity.
Ubikira na kujichunga, kujitenga na dhambi,
And this virginity is to not sin.
wewe utakuwa bikira safi mbele za Kristo.
And you be like a Christian.
Amen.
Amen.
Na mimi nakukumbukia tena pale pale, nataka nipige tena msumari.
And I am coming back again. I want to put a nail there.
Kama utasema mbona hii wiki ni wa ufalme, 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 ndio ni wakati wa mfalme usiokuwa na mwisho.
You say we are just being a kingdom. Because the kingdom is not end.
Chapia Yesu Kristo mkono jamani, maana katika hiyo ufalme ndio kwenye kutazaliwa Yesu Kristo.
Clap your hand for Jesus. Because in that kingdom, that's where Jesus was born.
Basi tutamuona Yesu Kristo kazaliwa kwa mhubiri mwenyewe atakuja Wednesday.
We will see Jesus being born. About the preacher who come to preach on Thursday.
Usiku Thursday, not Thursday, Wednesday evening.
Oh, Wednesday evening.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Yesu ni mwema.
Jesus is good.
Jamani, pasua koo tu, Yesu ataleta ingine.
You have to open up your heart so Jesus can come inside.
Usibembeleze kupiga amen.
Do not just not be like not saying amen.
Maana Yesu mwenyewe tunamsimamia hapa ndio ile sauti yake.
Because Jesus is standing here is for his voice.
Mimi sikwambia najali hata na hivi yote hivi.
I don't even need the microphone.
Napendaka Turu yangu ya kwanza kufika hapa, nilimwangalia nikasema, hebu ni dada anafanya Mungu kazi.
When I come here the first time, I look at her. I said, this sister, she's doing the work of God.
Mgeni mwenyewe anaingia kule, anasema karibu, karibu, karibu.
She comes from there, she said, welcome, welcome.
Mtoto aende kule, karibu, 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 karibu.
Someone comes there, say, welcome, welcome.
Mama Furaha naye aingie kule, karibu, karibu, karibu.
When the lady comes, they say, welcome, welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Amen.
Uhuru wa Yesu jamani. Uhuru wa Yesu.
Amen. The freedom of Jesus.
Uwe huru, tufunguliwe.
Be happy, be free.
Maana tunatazamia kuzaliwa mkombozi.
Because the Savior is born.
Mkombozi na mwokozi wa ulimwengu.
And the Savior of the earth.
Amen.
Amen.
Basi tunakwenda kuangalia
We are going to look
katika Injili ya Mathayo pia
in the book of Matthew,
sura ya 6 mstari wa 33.
chapter 6, verse
33.
33.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Injili ya Mathayo sura ya 6
Matthew 6.
mstari wa 33. Mathayo. Okay. 33, 33. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kireni umefanya mambo haya. Na nilikusaidia kila kitu mwanangu. Vipi hali ipo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hamna shida.
Amen.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
We read the name of Jesus.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Amena.
Amen.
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 Mbele ya yote jamani, katika hii ulimwengu ambapo tunajikopesha kwa tunasimamisha kwa miguu wetu,
In everything else, in this kingdom world we are living now,
tunaambiliwa ya kwamba neno la Mungu linasema tutafute kwanza ufalme wake
the word of God says, seek first his kingdom and his righteousness,
na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa.
and everything else will be given to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutafute kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na baadaye mengine yote tutazidishiwa.
Let's seek first the kingdom of the Lord and his righteousness, and every other thing will be given to us.
Amen.
Amen.
Watoto wa Mungu wenye kuokoka,
And the word of children of God was said,
tutafute kwanza ukweli wa Mungu,
let us first seek the kingdom of God.
na ukweli ni neno la Mungu,
And the truth is the word of God.
na ukweli ni Mungu mwenyewe.
And the truth is the only God himself.
Ukikuwa nyuma ya ukweli,
If you are behind the truth, you are in another kingdom.
wewe ni wa ufalme mwingine, ni ule ufalme mwingine wa pande ya pili,
In the other second kingdom.
ule ufalme wa mwisho ndio utachoma moto.
The kingdom that will perish in fire.
Lakini wewe ukikuwa na ukweli, ukitafuta ufalme na haki yake,
But in the kingdom of truth, if you seek in this kingdom and its righteousness,
mengine yote ni baraka tu.
everything will follow.
Ndio unakuta kwanza manenepa nenepa tu,
You just see someone being good, growing.
unaenda unapanuka panuka tu kazi ya Mungu, kwa sababu ndani yako mnajaa ufalme usiokuwa na mwisho.
You just growing in the service of God. In happiness, because you're in the kingdom that doesn't have an end.
Tuache mengine yote,
Let us leave all other things.
tujitenge na kila uovu, aina yoyote ya uovu tukatane nayo,
Let us avoid every bad things.
tuichambue kabisa, kujitia watakatifu,
Let us make ourselves be holy,
ili tupate kupata huo ufalme usiokuwa na mwisho.
so we can go to the kingdom that doesn't have an end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mengine yote tutazidishiwa tu,
And many other things will come for us.
utaona baraka ziko naingia tu.
You will see the blessing coming through.
Usijisumbue na magari,
Do not go out and be going with the cars.
itabaki.
They will stay back.
Usijisumbue na mashamba,
Do not go with all the plantations.
itabaki.
They will stay back.
Usijisumbue na manyumba,
Do not go around and be distressed with the all of those who stay back.
usiseme nitakula nini, nitavaa nini.
Do not say, what will I eat, what will I drink?
Mungu anajua yale yote.
God knows everything.
Ukitafuta kwanza ufalme wake, ukipata ufalme wake, yale mengine yote ni nyongezo.
If you seek first his kingdom, and if you receive his kingdom, every other thing will come to you.
Sema amen, watoto wa Mungu.
Say amen, amen.
Mengine yote ni nyongezo.
And everything will come be added unto you.
Utakuta tu kenye uko nacho kinaongezeka hapo.
You find something that you didn't have, they will come to you.
Kama ni watoto na kulundikia tu,
Even other things will come to you.
mpaka wewe unasema sema hapana baba, inatosha.
You say, God, this is enough for me.
Kama ni biashara utapata vingi sana.
If it's a business thing, you will receive many things.
Kama ni pesa
If
Wa Mungu ulio ndani yako atazaliwa mkombozi,
You have to protect the kingdom of you because there is a
mfalme, mwana wa aliye juu, mwana wa aliye juu, Mungu wa mbinguni.
the Most High, the Son of the Most High, the God of heavens.
Amen.
Amen.
Wala kuzaliwa kwa Yesu
Because the birth of Jesus,
hakuna sema alichangiwa mbegu ya mwanamume na mwanamke.
do not say there was a seed of a man or woman.
Yusufu wakati alipokutana na Maria,
Joseph, when he was looking for Mary,
akamwambia kwamba Maria akamwambia sasa mimi nakuwa mimba, alikuwa mchumba wake.
he told this, Joseph told Mary that he become a fiancé.
Na Yusufu wakati aliposikia story hiyo,
And when Joseph heard that story,
alianza kufikiria ndani yake
he started thinking inside of him
amuache Mariamu kwa siri.
to leave Mary by secret.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amkimbie kwa siri,
To run away from her by secret.
kwa sababu aliona Mariamu anakuwa na mimba.
Because he saw that Mary became pregnant.
Baba alikuwa wachumba, lakini walishtuka tu Mariamu tu akikaa tu akiona tu harufu ya makunguru anaanza kutapika.
And he was still fiancé. And he just said, see Mary coming like that.
Akiona tu embe pale anakuwa anatamani kule embe.
And he said, yes, yes.
Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, praise the Lord.
Mariamu anageuka kudakika mpaka Yusufu anaishiwa.
And from the second, and Joseph was finished, was shocked.
Lakini kwa sababu Yusufu naye alikuwa mcha Mungu,
But because Joseph was a fearing God's man,
ule ule malaika unayemfikia Mariamu akamfikia Yusufu usiku,
the same angel went to visit Mary. He came to Joseph at night.
akamwambia Yusufu, sikatai kumchukua mke wako, maana mimba anayo ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu.
He told Joseph, do not run away from your wife, because the pregnancy is by the power of the Holy Spirit.
Yesu angekuwa hapa, ingekuwa sema iko kwanza mzima katika mwili,
If Jesus was here, if he was like in the body,
wanachukua damu ya Yesu na damu ya Yusufu wanapeleka laboratory,
they would have taken the blood of Jesus and the blood of Joseph, and they put to the doctor.
hawangeona DNA ya Yusufu ndani ya damu ya Yesu,
They couldn't find the DNA of Joseph inside of the blood of Jesus,
kwa sababu yeye hakuzaliwa kwa tendo la kibinadamu.
because he was not born by human acts.
Na ndio maana huyu Luka huyu alimuongelea Yesu kuwa binadamu aliyechukua mwili, yaani Mungu aliyechukua mwili wa binadamu
And this is why the same Luke, when he was talking about Jesus, to say that it's God who has taken a man body,
akaja akazalika kama vile mwanadamu.
and that died the same way was born like Adam.
Na ndio maana nasikia wanaita mwana wa Adamu,
And that's why he was called the Son of the Most High God.
kwa sababu ni Mungu mwanadamu.
Because the Son being a man,
Yesu alisikia njaa kama sisi.
Jesus felt hunger like us.
Yesu alikaa kwetu
Jesus lived like us.
na alifanya kama kazi ya useremala.
And he was doing a carpenter work.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika dini zingine
But in another way, they don't
hawaelewi hili.
Bado kuna majukumu inabidi wewe ufanye.
There are some things you have to go through.
Kuna gharama ambayo inakuhitaji ufanye kwa ajili ya Yesu.
There are some things you have to do for Jesus.
Ndio ile mchungaji wetu analalamika kila siku mguu.
That's how our pastor always saying,
Tukunje magoti tuombe Mungu.
time to pray to God.
Tangazo, tangazo.
Reminder, reminder.
Watu waombe Mungu jamani.
People pray to God.
Tumtumikie Mungu.
Let us serve God.
Mchungaji wetu, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unakuwa unanipatia moyo sana.
You really encourage me.
Unanijengaka sana.
You really build inside of my heart.
Kama na wewe unakuwa na jengo na ile mambo mchungaji anasemaga, na wewe pia ubarikiwe.
If you really take of what Pastor said, may God bless you.
Kwa sababu anakuwa anatuhimiza kama vile baba wa kiroho.
Because he makes us as a father of our spiritual father.
Anahimiza watoto wake ili wasimezwe na shetani,
He encourages children so they cannot be swallowed by Satan.
ili wasirudi nyuma, ili tuufikie ule ufalme usiokuwa na mwisho
So they cannot go back. So we can go to the kingdom that doesn't have an end.
wa milele na milele.
The one that endure forever and ever.
Na ndio maana tuambia sema sio kula tu na kunywa.
And that's why it is not a matter of eating or drinking.
Jibu yake sasa ndio hiyo hapo, ni mambo matatu.
And here but the righteousness, peace, then the peace in Jesus Christ.
Bali ni haki, amani, amani ni tunda la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amani ni tunda la Roho Mtakatifu.
Peace in the Holy Spirit.
Haki yenyewe ni Mungu mwenyewe,
And the righteousness is God Himself.
ni neno lake, na neno ni yeye mwenyewe.
Is His word. And the word is Himself.
Ndio maana Yohana alisema katika 1:1, hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
That's why John said in 1:1, in the beginning there was Word. And the Word was God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Ukiwa na hilo neno la Mungu ndani yako, ndugu yangu, hakuna chochote kitakachokutisha wala hakuna chochote kitakachokupiga.
You have to put your word of God. Nothing can make you be afraid. Because everything that will fight you,
Hata mawimbi yake sawasawa na hii nyumba, shikamana na mfalme Yesu, utakuwa salama, maisha yako utaokoka.
even things that fill this house, even because you are Jesus, you will be good. Your life will be good.
Mwenye kuwa na huo ufalme ana amani ndani yake, ana amani ndani yake.
The one who has that kingdom, they will have peace inside of them. They don't have peace inside of them.
Hata katika familia yenye kuokoka,
Even though the family will not say, you find in the house, there is joy every single day.
unakuta ndani ya nyumba muna furaha saa zote, unakuta wanatania, wanacheka,
Then you find them laughing around.
wanatengeneza mambo yao kwa pamoja, kwa sababu mfalme Yesu yuko ndani.
They are talking together. Because the kingdom of God inside of them, He doesn't disperse people.
Yeye asambazake watu, yeye anakuwa anakusanya tu, na analeta amani kwa watoto, analeta amani kwa wamama, analeta amani kwa baba.
He just gather people. And he put the children, he put peace inside of the mothers, he put peace inside of the fathers.
Unakuta familia yote kuna meremeta meremeta vile kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
You find the whole family being glowing because of the glory of God.
Ndugu yangu, tafuta ufalme ili upate amani ndani yako.
It's good to seek this kingdom for you to receive the peace inside of you.
Mwenye kuwa na amani ni mtu mwenye kutulia,
The one must be someone who is calm.
ni mtu mwenye kutosheka.
Is someone who is fulfilled.
Hata ukilala na njaa, unajua ya kwamba nina amani ya Yesu Kristo.
Even you are hungry, you know you have the peace of Jesus.
Hautaenda kuiba hii Biblia ya kelele, hautaenda kuiba hii nani mikrofoni ya kelele, kwa sababu uko na ufalme usiokuwa na mwisho.
You cannot steal the Bible. You cannot steal the microphone. Because of the kingdom doesn't have an end.
Utajisikia kunatulia, Roho Mtakatifu anakushindilia pale.
You feel be fulfilled by the Holy Spirit.
Ukiiba ni dhambi,
You say, to steal is a sin.
utakosa huu ufalme.
You will lose this kingdom.
Unakuta mtu anajiheshimu hata katika mavazi zetu.
You find someone being, even our clothing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na vijana mpo, chapa makofi kwa ajili ya mfalme Yesu.
Youth, are you here? Youth, you have to see the kingdom of God.
Nataka nipige msumari.
You are going to put the nail there.
Amen.
Amen.
Nafikiria pastor wetu akituambia seme simu si mubaya.
I think our pastor says, phone is not bad.
Kwa kweli simu inasaidia kwa mawasiliano, inasaidia kwa mambo mengi sana.
Really, phone help us for the connection. It helps with a lot of things.
Lakini unakuta wengine sasa wanageuza simu kuwa ufalme wa shetani.
But you find others, they make their phone be the kingdom of Satan.
Inakuwa sehemu ya kutenda dhambi.
It becomes a place to do sin.
Na ndio kunakuja ubaya hapo.
And it becomes something bad for you.
Lakini ukiingia katika simu yako, kwa sababu unabeba ufalme wa Yesu, na simu yako pia ibebe ufalme wa Yesu.
But you will take your phone, because you're in the kingdom of God, also your phone becomes the kingdom of God.
Simu yako iokoke.
Your That's how our God loves it.
Unapoingia kwa friji hivi, ukute friji iko na water.
If you go to the fridge, you have to find the fridge being clean.
Usikute friji iko na vitu kule kwingine kule utakujua.
Do not find fridge with that.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema ya kwamba friji iokoke.
That's why I said the fridge has to be saved.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na akaunti yako iokoke.
Even your account has to be saved.
Ni akaunti ya familia yako.
It's the account of your own family.
Sio akaunti ya michipuko huko nje.
It's not the account of others.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Praise the Lord.
Haleluya. Kuna watu wengi wanafanya akaunti zao kuwa akaunti za umalaya huko nje.
People make their account to be something of prostitution.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Asante Mungu.
Amen.
Asante Yesu, nakushukuru sana Bwana.
Amen.
Asante Roho Mtakatifu kwa mahali hapa. Ninasema asante Mungu, nasikia raha. Ninasikia raha Yesu. Asante Mungu. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wandugu wapenzi, tumheshimu Yesu.
Let us obey.
Tumheshimu mfalme mwenyewe anaenda kuzalika kesho.
Let us obey this king who will be born.
Na huyu mfalme alishakazalika ndani yetu.
And he's already born inside of us.
Tutembee naye wandugu.
Let us walk with him.
Katika mavazi yetu tumuvae Yesu.
In our clothing, let us wear Jesus.
Unakuta wengine, lakini sio hapa Horeb.
You find others, not in Europe.
Wanavaa kule, unajua kule makachujio kwa chai kule. Kule mchujio kwa chai.
Yes.
Wanaitaka tu Kiingereza. Haleluya! Kama wewe umeokoka sema amen. Kama wewe umeokoka sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo kumekucha leo.
Yeah, amen.
Tuko Krismasi jamani.
It's a Christmas day.
Mwache kumtangaza Yesu kama ilivyostahili.
We are going to preach Jesus like he is.
Amen.
Amen.
Anaenda na kule mkachujio kwa chai, kule mkachujio kule ndo anapiga hapa hivi na anaingia na kanisani.
You find their clothing and they go to church.
Unapomwona akiwa na kofu hapa mkiuno kwa maikalio, unaiona kwa sababu anaenda anavaa mvalio wa ufalme wa upande wa pili.
Even you see them because they're wearing the kingdom that's away from God.
Ufalme unaoharibika.
The kingdom that will perish.
Ufalme sio kumtukuza Yesu.
The kingdom that doesn't glorify Jesus.
Na unakuta watoto wa Mungu nao wanaanza kuiga hivi.
And you see children of God that wearing that.
Wadada wa vijana, muache kuiga mivalio ya wazungu.
Sister, do not imitate the clothes of white people.
Tumekuja hapa sisi wa Afrika tuna mila zetu.
We come here as Africans, we have our own culture.
Amen.
Amen.
Hata tukiwa katika wedding, tafuta mavazi ya kusitiri mwili wako.
Even when we go to a wedding, our clothing has to cover our body.
Tafuta mavazi ya heshima.
You have to find clothes that are respectful.
Ndio uingie nayo pale.
That's how you have to go with that.
Hapana kutuingilia na mavazi yaliyojungiwa na mapaja yote iko wazi.
Do not go in the clothing that show everything.
Wala hutaki kujua.
Because we don't want to see.
Na kisha unasema I don't know.
And then you say, I don't know.
It's my business. Bwana Yesu atuhurumie sana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tusiige, tusiige, tusiige.
Do not imitate. Do not imitate.
Vaa nguo za kujisitiri.
You have to wear modest clothes.
Mnajua kabila la Somali?
You know the Somalian people.
Wangapi wanajua Somali hapa?
Who knows Somalians?
Sisi tuliishi nao kambi moja pale Kenya, Nairobi.
We live with them in Nairobi.
Hao wandugu wakikuona tu hata kichwa wazi,
Those people, if they see your head open,
wako natamani hata wakupige majiwe.
they can even want to stone you.
Mimi nilikuwa natumia katika dispensary yao, mimi nilikuwa daktari hapo Nairobi.
I was a doctor. In Nairobi.
Nilikuwa daktari mimi, nilifanya kazi ya laboratory, niko lab kabisa, technique assistant lab, nikiwa katika nchi ya ukimbizi.
I was a doctor. I was doing the work there. I was working with them. I was an assistant there in the refugee.
Lakini nilifika hapa wakaniambia tena, sema mama, vitabu vyako somea tena lab.
When I arrived here, they said, if you want to be, I said, I'm already old.
Nikasema baba, miaka inaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wananiambia nisome tena miaka 5.
They said, I have to study 5 years.
Nikimaliza ingine miaka 5 mbele nitakuwa aje?
I said, 5 years, who was like me?
Mimi ni Mwafrika, nitatumika kazi na niko natembea na mtu.
I'm African, I will do.
Jibu hapana, nimekataa hiyo masomo yako.
I will not do that study.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hata picha zangu ndio hizi hapa. Amen. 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 Mimi siko mama mjinga. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu mupo. Haleluya. Chapa makofi na vigelegele. Maana maneno haya tunakula yanatoka kwa Yesu.
Because they know for Jesus, the Holy Spirit does them.
Roho Mtakatifu ndo anashusha. Baadaye tunaenda kukuta neno la tatu linafuatia ni furaha.
Because being God, we have joy.
Ukiwa na huo ufalme una furaha.
In His kingdom, there is joy.
Na mimi mwenyewe ni furaha.
And you are full of joy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naikwanga furaha Nicodemus. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Furaha iko.
Yes.
Na wewe mwenyewe hapo utaita bwana yako jina lake, uache tokea leo. Heshimu bwana yako.
You have to respect your husband.
Mariamu alimheshimu Yusufu.
And because Mary, amen.
Sema amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unasikia wamama wengine, wewe fulani, wewe fulani.
You
Hapana.
No, it's not like that.
Mama na baba ni kaka na dada.
Mom and father, they like sisters and brothers.
Mnaishi kama familia ndani ya nyumba yenu.
You are living like a family inside of your house.
Maana ukiishi na kaka yako
Because if you live with your brother, you cannot disrespect them.
hauwezi kumtukana, hauwezi kumtia polisi.
You cannot call police on them.
Hata mfarakane, ule upendo wa kaka na dada utarejea pale, unaziba ile pengo na halitaisha.
Even when you're fighting, that love between brother and sister, you will cover everything. And it's not finished.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Nasikia furaha sana kuhubiri neno la Mungu.
I feel so joyful.
Haleluya.
Amen.
Oh, haleluya Yesu.
Amen.
Asante. Yesu Kristo uko hapa. Asante kwa neema yako. Unatosha Bwana. Unatosha Yesu, utukufu kurudie wewe. Asante Mungu. Asante Bwana kwa kunitumia. Niko chombo bure tu Baba, niko mpaza sauti. Nena ndani yangu utende kazi kwa kanisa lako Horeb siku ya leo Bwana tukuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakuta mtu anakuwa na furaha.
You find someone who doesn't joy.
Na hiyo ndoa ikiwa na furaha, unakuta kunakuwa salama na salama na salama.
And if they have joy, you find them living in peace and peace.
Kama vile jinsi wandugu wamekuwa hapa, dada na kaka.
Like here, the brothers and sisters.
Mkitii ufalme wa Mungu, mtaona ndoa yenu jinsi itaenda.
If you respect the kingdom, you see your marriage going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndoa yako ndio ibada. Simama pale ufanye kwanza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unamtii sana ule baba. Unamtii sana ule baba. Na yeye anakupenda zaidi. Amen. Mkishika njia ya Yesu, maisha yenu yatakuwa mazuri.
If you follow the way of Jesus, your life will be good.
Ndoa yenu itakuwa mzuri.
Your marriage will be good.
Itakuwa na heshima.
You will be respected.
Shetani hataichezea.
Satan will not play with it.
Shetani atakimbia.
Satan will run
Kwa sababu kuna neno la Mungu.
because the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna neno la Mungu mpaka tumefika kuzaa watoto 10. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
10 children.
10 children.
5 female, 5 girl. Amen. Na kufuatia sasa. Amen, abarikiwe sana. Na kufuatia sasa tunakuja kuwaongeza katika Roho Mtakatifu, naye anakuja kutushindilia.
And see. And the Holy Spirit inside.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtatikisika, mtaenda wapi?
We cannot be shaken.
Ni kaka na dada tu.
It's just sisters and brothers.
Ni kaka na dada tu.
Brother and sister.
Hakuna matata.
And there's no any
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama, mheshimu ndoa zenu.
Mothers, respect your husband.
Mheshimu wa baba wa mama. Msidharau ndoa zenu. Wa baba muwapende wa mama.
And respect love your husband.
Msidharau wa mama. Wa mama wanawazalia mkombozi leo.
Because they give birth to the Savior.
Amen. Hiyo siku inakuja hapo tunaisubiria kwa hamu.
We are waiting for that day.
Wa mama watakuzalia bikira, atakuzalia mkombozi wa ulimwengu mzima.
They will give birth to a Savior of the whole world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumpende Yesu.
We have to love Jesus.
Tumpende Yesu na tumtumikie Yesu.
We have to love Jesus. And we have to serve Jesus.
Amen.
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 Mama unapokuwa katika nyumbani, baba anaenda kazi, baki kwa maombi.
And for because I go to work, stay at work.
Baki kwa maombi na muombea mume wako.
Stay at your prayer.
Atembee vizuri kwa yeye anatafuta mkate wa watoto.
When they come to protect the children,
Ili sasa atarudi arudie tena kwa neema ya Mungu.
Ya 37. Zaburi ya 37 mstari wa 4. Mwenye kuwa tayari pale atusomee.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna mwenye amepata Zaburi hapo haraka haraka. Ewa vijana mupo?
You are here.
Mnalala aje usingizi mnyumba ya Mungu? Hamna Biblia.
Amen.
Tunahitaji Zaburi 37 mstari wake wa 4.
Acha tusome katika jina la Bwana.
Amen Baba.
Zaburi 37 na mstari wa 4 nasema hivi: nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako.
Amen.
Amina.
Amen. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako.
You will joy because he will give the desire of your heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunataka furaha ndani ya Kristo.
You want joy instead of Jesus.
Maana furaha nayo ni tunda la Roho.
Because the joy is the fruit of the Holy Spirit.
Ukiwa na haya mambo matatu haya,
And the three words were here.
unatembea vizuri na Mungu.
You just walk with God.
Kwa sababu utaona nyumba yako kuwa na vurugo.
You cannot see